Unaonekana una mawazo sana.
Umetoka wapi wewe?
Yaani mpaka napita hapa nakuja hivi. Umesimama tu umekaa tu hadi nimekuja kusimama nyuma yako. Na maana hujaniona kweli?
Kwa umetokea huko?
Nimepita njia hii hii.
Ah, tupo bana.
Asante. Habari vipi?
Safi tu, harakati vipi?
Salama.
Tupo hapa tumetulia, angalia na ratiba ya jua, hela hamna, jua linachemka.
Ndiyo.
Ah, maisha kupambana tu lakini.
Nikuulize swali. Una moyo?
Na moyo kweli.
Lala chini. Vipi?
Kwa vipi mwanangu?
Tulia bana. Eh? Ah.
Vipi mwanangu?
Lete. Eh? Wewe.
Wewe hilo la kwangu babu.
Potea babu, vipi wewe?
Wewe babu.
Potea wewe, potea.
Karibu bwana.
Asante. Vipi?
Upo mwanangu?
Nipo.
Karibu tukae mwanangu.
Asante.
Ndio maskani mwanangu hapa. Mwanangu vipi harakati mwanangu?
Safi. Nakuaje?
Fresh. Mishughuliko.
Nzuri.
Una fegi lakini hapo mwanangu.
Fegi. Na bahati sana ndugu yangu.
Mwanangu ndio nyama huo mwanangu. Sio.
Una nani?
Nani kama ni nani?
Hebu nikei basi.
Ngoja niangalie kama ipo. Hii hapa.
Ulisafiri au mbona siku nyingi sikuoni ndugu yangu?
Mwanangu mimi nipo tu. Ninasema tu harakati na mishughuliko ndio nyingi sana.
Kumbe. Ngoja sasa kwanza niwashe hii pesa.
Hivi mwanangu, mbona Shabani siku hizi haonekani mwanangu?
Kwani hujasikia wewe?
Sina taarifa mwanangu kabisa. Kwani vipi?
Shampoteza.
Nani huyo tena?
Shabani.
Shabani kampoteza nani mwanangu?
Shabani ndio tumempoteza ndugu yangu, kafariki.
Anza. Pole sana mwanangu.
Amepita.
Asema mwanangu, hebu na mimi nipige hata mara mwanangu hapa. Nashtua akili mwanangu sababu
subiri wewe.
Kwani yako babu?
Wewe.
Nini? Sasa nini?
Nini? Unazingua wewe. Subiri pafu mbili ndugu yangu, unasikia?
Ila kuna majamaa nasikia sikia kuna wauni tena waingia kutuzidi sisi kina nani hao tena?
Nani?
Ila tufanye hivi mwanangu, nyama kwa sababu nisharudi na mimi. Fresh.
Tizo na feli ndugu yangu, ulisafiri eti mbona?
Hamna, mimi nipo mwanangu, sijasafiri.
Kimbia, kuna nini?
Nimetoa kibegi changu kidogo dogo hivi nilikuwa nimekiweka mfukoni.
Na kina nani?
Sijui mandai jamaa fulani juzi wa juu kidogo tu.
Wamepita wapi sasa?
Nimekuona huko kulikuwa na kinatoka hapo natembea tembea nikakuta ndio nibia mkoba wangu, nikiwa kibegi changu.
Huku. Na kina nani hao?
Kwa nyuma huko siyafahamu ni jamaa fulani hivi malikuwa marefu marefu kama chaki meusi.
Oh, hii jamani. Kulikuwa na nini huko kwenye kibegi?
Kwa kuna simu yangu kubwa hivi. Nyingine nyingine ndogo ndogo nilikuwa nimeweka kwenye kibegi changu nilikuwa natembea yani.
Ah, pole jamani.
Sema dadangu, naomba msaada wako dadangu, nisaidie.
Da, kakangu kwa mimi siwezi kukusaidia. Ningekuwa hata nawajua hao majamaa waliokuibia, ningekusaidia. Hapo cha kufanya ungefanya uende tu kituo cha polisi.
Da. Basi sawa dadangu.
Ah, kakangu.
Haya sawa.
Inaonekana umenisubiri muda mrefu sana.
Da, nimekuja zamani sana.
Eti habari vipi?
Safi, habari.
Salama kabisa.
Niambie.
Safi. Harakati zinaendaje?
Kama kawa.
Vipi? Nilivyokwambia siku ile vipi?
Nakusikiliza wewe.
Saa 7 usiku yapaswa tukutane.
Saa 7.
Nitakupa location au nitakujia mwenyewe.
Sawa.
Kwa heri.
Haya.
Nipe habari mwanangu.
Sasa kuna mchongo mwanangu.
Mchongo aje tena?
Lakini iwe siri. Nasikia. Kuna boss fulani. Nataka tukampige.
Yupi huyo tena?
Sio kumpiga mangumi, kumuibia yani.
Wa wapi? Kumuibia.
Lakini siri unasikia? Kwanza ila hata 2,000 hapa.
Wa wapi huyo?
Kuna boss katoka Marekani ndugu yangu. Anaonekana sio nani mshamba mshamba tu yani.
Mwanamke mwanaume?
Mwanaume hana hata bodyguard ndugu yangu. Sasa yule acha ndugu yangu.
Kwa hiyo mchongo tunaofanya lini?
Leo leo. Tulikuwa tuliongea saa 7. Sasa bahati mbaya mwanangu kapotea vile Shabani, sasa ikawa jau. Sasa wewe tufanye hivi. Saa 10 tuende yule kwa boss.
Unasikia mwanangu? Hiyo imepita mwanangu.
Usiniangushe basi ndugu yangu.
Tuhamishe mwanangu kwa sababu na mimi nikuta kanishachoka mwanangu.
Hebu tuende kwanza tukasome mazingira, si unajua mwanangu. Zima fegi babu. Sasa oya mwanangu, Yaani ule mchongo tukifanikiwa. Bwana utakuwa vizuri sana.
Mnyama mwanangu. Haipingi mwanangu hiyo, au sio?
Mimi nakwambia, yani tukifanikisha tuta. Mambo yanakuwa super mwanangu.
Ola. Naona hapa kuna mjomba mwanangu.
Nani tena?
Wewe hapo unaona.
Alafu kutoka zamani mimi namfuatilia ujue.
Karibuni.
Sikia mwanangu.
Toka zamani nakufuatilia lakini unanania tu unakausha kausha vipi?
Mimi sikupendi, alafu mimi na mtu wangu.
Jamaa unamuelewa anavyosema huyu?
Anazingua mwanangu.
Wewe. Yaani naongea na simu yangu alafu bado unaleta unaniambia tu. Hebu leta na hii simu.
Wewe, oh, twende babu.
Jamani, mimi simu yangu sina cho wapi mimi jamani.